Ni kwamba Kenya inaonywa kuwa ipo katika hatari ya kusalia nyuma katika vita dhidi ya unyanyasaji wa watoto mtandaoni, huku wataalamu wakisema kuwa maudhui hatari yanabadilika kwa kasi kuliko sheria zilizopo. Wakizungumza katika kongamano la ulinzi wa watoto jijini Nairobi, wadau wa haki za watoto wamesema kuwa mianya katika sheria ya mtoto wa ucheleweshaji wa sera huacha watoto wengi bila ulinzi. Walitaka bunge kuchukua hatua za dharura kuziba mianya hiyo kabla ya hatari zaidi kuongezeka na kuathiri zaidi usalama wa wanafunzi nchini.
Social media is a necessary evil, and the content creators are right now, previously we have had a lot of benefits from the mainstream media. We have trained them over and over, and we know them very well. Right now, we can never accuse them of unethical reporting or storytelling. Unfortunately, social media, with all its benefits, right now it threatens or actually has successfully aborted the gains of the mainstream empowerment. We need to start somewhere, start training them, train the social actors in the hope that if we can, they can duplicate the benefits of this training, that is, have ethical or more responsible reporting.
So content creators should understand what child protection is and ensure that they abide by the rules of child protection. If you have to report about a child out there, do it in the right way. Protect that child. If it's a photo, don't put them out there without consent.
Namna wanaharakati.